Hujambo mpenzi, karibu kwenye chaneli yangu, na leo nimeleta njia nyingine ya kupika maharagwe matamu sana. Mahitaji ni tomato mbili kubwa zilizokatwakatwa, dania, hoho, kitunguu saumu, karoti, vitunguu maji. Vitunguu maji nimechanganya vya majani na visivyokuwa vya majani. Kwanza kabisa utaweka mafuta yako kwenye jiko hadi yapate moto, na utaweka vitunguu maji kwanza, vikaange hadi viturn golden brown ama hadi vibadilike rangi yenye unapenda. Utavikaanga hadi vibadilike rangi. Na kwa wale ambao ni wageni katika channel yangu, naomba subscribe, like, comment and share my videos. Kwa hiyo utakaanga vitunguu vyako hadi vibadilike rangi kama mnavyoona, vibadilika rangi. Nilichanganya vitunguu maji vile vya majani na vile vitunguu vya kawaida. Na baada hapo utaweka hoho iliyokatwakatwa vipande vidogo vidogo kama mnavyoona kwenye video. Utakaanga mchanganyiko wako hadi pia hoho yako ianze kulegea. Iive, si lazima iive sana, but ile tu ionyeshe imelegea. Na hoho pia unaweza weka mwisho wa matayarisho yako. Ukipenda unaweza weka mwanzo. Kwa hiyo ni mapenzi yako. End product ndo muhimu. After hapo utaweka karoti zako. Utakaanga karoti zako kama sekunde 30 hivi ama dakika moja. Na dania zangu, dania, hoho, dania, kitunguu saumu sorry, na turmeric nilichanganya kwa pamoja nikaponda. Kwa hiyo after carrots, kuweka carrots utaweka dania zako na turmeric na kitunguu saumu ambao niliviponda kwa pamoja. But ukipenda unaweza ziseparate, unaweza ponda kando kando, si lazima uchanganye kama mimi nilivyofanya. Na utakaanga pia hadi vilainike vizuri pia. Na baada hapo tutaweka tomato zetu na tutakaanga tomato zetu na tuzifinike ili tomato zetu zilainike vizuri. Na ukipenda zaidi unaweza ziblend, lakini usiblend na maji mengi, ama uzishambue na uzikate vipisi vidogo vidogo kwa urahisi ili zikaangike vizuri na pia zilainike vizuri. Kwa hiyo utazifinika kama dakika 2 to 3 hivi. Na baada hapo tomato zako zitakuwa tayari, zitakuwa zimelainika vizuri kama mnavyoona. Na maharage yako ambayo utakuwa ushachemsha yameiva vizuri, yatakuwa tayari sasa katika hii step, itakuwa tayari kuyaweka katika. Kama unavyoona tomato zimelainika, viungo vyetu vimechanganyikana vizuri. Kwa hiyo utaweka maharagwe yako. Ukipenda kama yatakuwa na supu pia vizuri, si lazima uweke maji kama maharagwe yako yako na supu, na kama hayana supu basi utahakikisha umeweka maji at least yatokose vizuri hadi maharagwe yako yavutane vizuri, yasiwe maji maji sana, at least yawe yale ya kuvutana. Na pia kama unapenda makavu basi si lazima uweke maji, utaweka tu maji kidogo ili yatokose maharage yako ive vizuri, yachanganyikane na viungo vizuri. Na kama unapenda supu basi utaweka maji ya kutosha. Kama mnavyoona mimi napenda supu, na pia inategemea na chakula chenye unalilia. Je, unakula maharage yako kwa wali? Kama kwa wali basi ni vizuri yawe na supu supu. Na kama ni sima ama ugali, si lazima yawe na supu sana. Unaweza pika tu vile ambavyo mwenyewe unapenda. Kwa hiyo utafinika maharage yako kama dakika 5 hivi, na baada hapo ni kama mnavyoona maharage yako tayari. Maharage yamevutana, maji yamepungua, maji na mafuta yametengana kama mnavyoona. Kwa hiyo maharage yetu yako tayari. Na unaweza andaa maharage haya kwa wali au ugali, chapati, mahamri, mkate na chochote unachopenda. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, na naomba msisahau kusubscribe.
Tafadhalini naomba msubscribe to my channel. Kufikisha 1K it's not easy. Naomba mnisupport. Kwa wale ambao ni wageni na mnaangalia video yangu, naomba msubscribe, give comments, share my videos. Ya karibuni tena kwenye channel yangu, tuonane tena kwenye video nyingine, God willing. Narudia tena kwa wale ambao hawaja subscribe to my channel, naomba msubscribe, you comment, like and share my videos. Tuonane tena kwenye video nyingine. Shukrani sana, nawapenda.